Kwa hichi kilichotokea hatuwezi kustahamili. Kimefikia mkomo, yani kimetufika hapa shingoni, maji ya shingo ndio kilipotufika. Sasa tunatetea haki yetu, tunawauliza watu wa serikalini, ikiwa kama ni inatoka kwenye serikali kuu au katikati au chini, maana sijui ndo shina, sijui tawi, sijui mkoa, wilaya, mpaka taifa. Tunataka kujua hili la kuja kupimiwa hizi sehemu zetu ambazo ni uti wa mgongo wetu watu wa Umbuji. Kimetokea wapi? Kimetokea mkoa, kimetokea wilaya, kimetokea taifa au kimetokea tawi?
Sasa sijui serikali gani jamani, isiona wananchi. Rais njoo tuone, si wanawake.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Wananchi katika vijiji vya Umbuji, Jendele na Kanyegwa mkoa wa Kusini Unguja wamepinga mpango wa serikali wa kuwaondosha katika maeneo yao ili kupisha mradi wa uchimbaji kifusi. Wananchi hao wameyasema hayo walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari kufuatia maafisa wa serikali kuanza kupima maeneo ya mashamba yao na kila wananchi kutakiwa kuhesabu miti ya mazao shambani kabla ya kuanza zoezi la kutakiwa kuondoka.
Wanasema sie tutumwa mhisabu miti yetu kuanzia jiwe kubwa hadi jendele lililopimwa. Je, serikali hii haina habari kama humu watu wanafanya harakati zao? Je, serikali hii inatukusudia tukafanye kazi zetu wapi? Umbuji haina utalii, Umbuji haina bahari, Umbuji inasimama kwa kilimo. Na tunasikia au tunamuona Mheshimiwa Rais kajenga masoko, hayo masoko tunakwenda Pangwasie, tulikuwa hatuna kwa kukaa huku. Masoko kategemea tu rais tulime tukauze mazao yetu. Na iomba hiyo wizara husika ambayo iloleta watu huku ishuke ije izungumze na wananchi. Maana serikali kweli tunajua ipo serikali, bali na mtu naye pia serikali kana haki ya kuitumia hii ardhi. Basi kwa hivyo waje ili tupate tuzidi kupangana vizuri, tukae vizuri kwa yote. Ihakikishe serikali kama sisi tushaumia. Hapa naponiona mie mzee na sikuwa nsijipanga vizuri sana. Kwa sababu wito wake rais tujiajiri. Mimi na watoto na wajukuu, watoto nao 12. Wene upasi wawili tu kwa kujiua roho yangu. Sasa hivi inakuja hali kama hii. Nakwambia hata sijui.
Lakini toka haya mambo yalipoanza, tunaona tu watu wanakuja na gari, wanaanza kuweka beacon. Wamekuja tena mara ya pili, kesho naambiwa wanaanza kuhesabu hivi vitu, lakini hakuna ushirikishwaji wa kitu chochote. Kwamba haya maeneo tunaambizana tukijuujuu, nataka lifanyike hili, lifanyike lile, lifanyike lile, lakini hatujui. Na ni sehemu ambazo zina makazi ya enzi, watu wamehuisha mashamba, wamejenga, mahitaji yao yote ni hapa. Na sisi vijana wanavyotuona tumeshawishika na hilo, tumekuja kuyafanya haya kwamba bana serikali, vijana jitoeni, jitafuteni. Ndio tunajitafuta, tumekuja, tumepata maeneo huku, wazee wetu wametupa bana hapa, na wewe endeleza shughuli zako. Lakini kuna wazee wangu ndio mahitaji yao, kwa sababu wana mijiti na inawawezesha, wamesomeshea watoto wao kila kitu. Sasa leo unakuja kiholela tu, unaandika huu mjiti napima bila mzee hatambui chochote. Wazee wetu wengine mtaua kwa pressure. Anaweza mtu akaamka asubuhi akakuta mtu wake ametoa rangi, unafikiri anaamka anafanyaje? Anaambiwa kesho kutwa unaondoka bila utaratibu wowote. Atafahamu nini hapo? Kwa hiyo sasa naomba habari hizi zifike kwenye sehemu husika, lakini utaratibu utapofuatwa kikamilifu, basi wananchi watasikia wito, ushirikishwaji kuanzia ngazi mpaka ngazi mpaka ngazi mpaka kufika kikomo. Hakuna sotaka maendeleo, sote tunataka maendeleo, lakini sio hivi kwamba leo umelala umeamka unakuta kitu tu kwako umewekwa kama beacon. Uking'oa ile unamaanishaje? Utaambua umekataa wito wa serikali. Lakini je, ungeshirikishwa wewe mwenyewe ungesema nachimba mimi naweka, kwa sababu ushirikishwaji ulikuwa kikamilifu.
Lakini pia wamesema maisha yao yamekuwa yakitegemea shughuli za kilimo na uvunaji wa mazao ya nazi, ndimu pamoja na embe, na kitendo cha kutaka kufukuzwa bila kuelezwa wataenda kuishi wapi kina madhara makubwa katika maisha yao.
Leo mijiti imekuwa ya kuvuna, naona watu wamekuja hafla, wanaandika mijiti hii, wanasema wanataka kuorodhesha.
Ukiuliza habari hii inatoka wapi, wanasema kuwa tumeambiwa tu, sisi tuje tuandike. Sasa tunataka huyo aliyewaambia ni nani? Tunjue ni serikali au kuna watu tu ni kikundi cha wahuni hichi kimetoka kinakuja kututia sie pressure. Na ikiwa ni serikali wametukusudia baada ya kutuondosha hapa tulipokuwa, ndio maisha yetu sisi na watoto wetu, wamekusudia watatupeleka wapi? Au tena tugeuke kama kunguru baada ya kuwa tukishaondoka hapa tubakishe tena nituwe wapi, nituwe wapi? Hawa watoto wetu watakulia wapi na wataendeshwa ni nani? Tunategemea kilimo cha ndimu, kilimo cha machungwa, malimau, minazi inazaa, miembe inazaa. Leo tunasikia ati tu kwa mjiti mmoja unakuja kulipa shilingi 3,000 au 4,000. Huu mjiti kuulima mpaka ukaunini kuanzia miaka 20 hujaupata mjiti huu. Leo tunakwenda nazi tu, nazi moja ni shilingi 1,500. Hata unakuja kuambia unalipa shilingi 5,000 kwa nazi nzima. Hii ni haki? Tunauliza hii ni haki wakati nazi imefikia moja shilingi 1,500 mpaka 2,500. Leo nazi nzima unazaa una makole leo kwa hayapungui madubasha 40 unakuja kupewa shilingi 5,000. Hii ni haki? Wametukusudia nini? Kutuendeleza au kutuua sie? Na tukishakufa huyo atakayekwenda tuzika ni nani wakati haya mashamba yetu tuliotegemea kuwa ndio wenyewe ale kuzikiwa kupanda sanda zetu pia hatukumbukwi. Huku tuliko pia wametufuata. Wamekusudia atupeleke wapi hapa?
Sisi wanakijiji wa Umbuji, yani tunaonewa sana katika hii serikali, na ukatizama jimbo la Uzini ni jimbo mama katika hii serikali. Wanapokuwa na shida wanatuelewa sisi watu wa kijiji cha Umbuji kwa ndio wafanyaji wao wakuu na ndio waokozi wao wakuu. Leo tunashangaa kijiji cha Umbuji tunaonewa, kijiji cha Umbuji tunanyanyaswa, kijiji cha Umbuji tunadhalilishwa, kijiji cha Umbuji yani kila maovu yanafanyika katika kijiji cha Umbuji. Tumekosa nini katika serikali hii si watu wa Umbuji? Tunamuomba Mheshimiwa Rais atutizame, kama yeye ndo kalishusha hili basi ilikuwa kwanza, huwezi kumpa mtu mtihani huu ufanya wakati hujamsomesha. Hata ufanya vipi mtihani huu wakati hujamsomesha akafanya mtihani tu? Hata ufanya vipi mtihani wakati mtu hujamsomesha? Ilikuwa kwanza waje watupe elimu, tufahamu kitu gani kinaendelea, ndipo tunasewa tusikilize maoni yetu, tumekubali au tumeridhika na hili au hatukuridhika, kwa sababu serikali ni wananchi na wananchi wenyewe ndio sisi. Kwa hiyo tunawaomba, ikiwa kama kuna watu wamekaa kwenye mgongo wa rais wanajificha kwenye kichaka cha njugu, basi migongo yao tayari inaonekana. Hatutolinyamazia kimya, tutakwenda ngazi hadi ngazi. Kwa hiyo tunaomba haya maeneo yetu, kama kuna mtu ana nguvu yeye kuliko Mwenyezi Mungu, basi hizo nguvu zake namuomba azishushe chini, amuogope na Mungu, ajue kesho kuna adhabu kwa Mwenyezi Mungu, tutakwenda kuhukumiwa.
Kwa njia ya simu, Sheha wa Umbuji Muhammad Kasim amesema serikali imesitisha mpango huo wa kuwaondosha wananchi na waendelee na shughuli zao za uzalishaji kama kawaida, wakati serikali ikitafakari eneo jingine la kuhamisha uchimbaji wa fusi.
Ilikuwa hilo swala ni kweli lipo. Walikuja wapimaji kwa kutafuta kuweka sehemu ambazo zinakusudiwa kuchimbwa fusi. Ndiyo chanzo kikuu. Mwanzo walikuja kwenye site, lakini wakaiona hii haisomi ramani yao, wakaingia section nyingine wakaanza. Lakini baada ya upimaji sasa walikuja kwa kutafuta kufanya tathmini ya vitu vilivyokuwemo katika eneo lililopimwa, ingawa wananchi ilikuwa tahadhari hawana ya kuwa kutakuwa leo na upimaji wa kufanya tathmini ya vitu vilivyokuwemo humo. Tukawaalika wananchi tukawaeleza, lakini undani ilikuwa bado hawauelewi nini ambacho makusudio yaliyokusudiwa yafanye. Lakini sasa baada ya kupeleka ripoti juu, huku kuna malalamiko ya wananchi kutokana na hali ya hizi kufanywa tathmini na kupimwa maeneo yao ya vipando vyao na vitu vyao vilivyokuwemo, wakaona waje waangalie kwenye saiti wapi, na wamekuja na tumeonana na tukazungumza nao, tukaona ipo haja ya kutafutwa pahala palipokuwa mwafaka, palipokuwa hapana urasimu mkubwa. Kwa hivyo hivi sasa hilo zoezi limesita, panaandaliwa sehemu nyingine kuja kuangaliwa ili kufanywa marekebisho hayo kwa ajili ya upimaji. Wananchi nimewaeleza wao wastahamilivu, hayo mambo yapo yanarekebishwa na viongozi wa wilaya ili kufanya marekebisho wapi panapostahili.
Ili kufanywa tathmini hizo na kufanywa upimaji huo. Kwa hivi sasa kwanza tumewaambia wastahimili kwanza, kwa sababu zoezi ndio limesita kwa kutokana na kuwa hali ya masala hayo. Kwa hivyo ndio yapo katika marekebisho ya kuwekwa sehemu nyingine, saiti nyingine, ili kwa kufanywa upimaji tena. Kwa hivyo wananchi tumewaambia watulie kwanza, ili wawe stahamilivu. Tumo katika taratibu za matengenezo huko huko Umbuji, lakini saiti nyingine huko huko katika shehia yangu ya Umbuji ziko sehemu nyingine zinakuwa zina unafasi ambazo hazina kuleta taathira katika kwa wananchi au urasimu mkubwa hata kwa serikali, ingawa na wananchi baadhi watakuwa wamo, vitu vyao vimo, lakini sio wengi kuliko vilivyokuwa vimekadiriwa wakati huo.
Mpango wa kuwaondosha wananchi ulizusha tafrani kwa wanakijiji hao ambao wanapinga mashamba yao kugeuzwa mgodi wa uchimbaji kifusi bila ya kujali madhara yatakayojitokeza baada ya wananchi kupoteza makazi na maeneo.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.